J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, kama kawaida exclusive na JUSTIN KESSY tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye soka. Interview yetu ya kwanza ndani ya mwezi wa 9, ikiwa leo save the date, leo ni tarehe 3 Septemba 2025. JUSTIN KESSY, habari?
Mimi ni heri kwangu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na heri ya watu wote ambao wako mbele za haki waendelee kupumzika. Nilikuwa na siku ambayo ya makumbukizi ya wazazi wangu wako mbele za haki. Marehemu mama yangu 2017, marehemu baba yangu 2021. Hii ya 2021 ndio iliyonikumbukiza vyote. Marehemu babangu alifariki Septemba 29. Kwa hiyo Septemba inanisumbua, ndio mambo yalianza kuwa magumu kidogo kwa upande wake zaidi kiafya. Aliugua muda mrefu, lakini huo mwezi ndio ulikuwa na changamoto zaidi. Kwa kwangu nawaombea heri marehemu wote ulimwenguni, lakini naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa heri na pepo wazazi wangu, baba na mama yangu, Joseph na Joyce Kessy.
Sorry sana, pole sana.
Tuko heri, tumefurahi. Yaani kwa sababu ni mema wameyatenda kwangu, ndio maana leo tunazungumza na J&R Mtita. Wale ni sherehe sasa tunayasherehekea. Yaani wewe unachokiona unachokifuata huku, wao ndio mbegu. Kwa hiyo lazima ni kwa sababu wamenitendea haki, na huyu mtazamaji na mfuatiliaji wa J&R Mtita aelewe. Yaani hapa mimi na celebrate. Yaani kungekopo kuna umeniachia majonzi leo tusingekuwa tunazungumza hapa. Lakini unaona hii energy saa 9 alasiri mwezi wa 9. Yaani hapa mimi na energy na celebrate yani huu mwezi wote. Kwa hiyo tuko kwenye furaha, usisononeke sana. We good, twende kwenye kazi. Yeah.
JUSTIN KESSY bwana, nimekutafuta leo. Simba Sports Club wamemtambulisha Wilson Nangu. Ilikuwa kama ni tetesi, sasa usajili tunaona umetimia kwa sababu umetambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo ni moja kati ya wachezaji ambao wanakamilisha squad ya Simba. Ni mchezaji wa aina gani na anaweza kwenda kuisaidia vipi Simba Sports Club, tukiangalia katika eneo ambalo yeye anacheza, pia kulikuwa na ushindani mkubwa sana wa namba msimu huu?
Nikisema ushindani mkubwa wa namba nitauweka kwenye eneo la waliokuja. Lakini nikikaa kwenye uhalisia, Simba wameachana na Che Malone Fondoh. Msimu wa nyuma yake waliachana na Henok Inonga Baka. And the last season walifanya ukaribisho wa ujio wa Abdurazak. Sawa, Abdurazak alikuja, wakamleta yule Shabu, si Shalabu sijui.
Chamou Karaboue,
Akapata kama majeraha misukosuko, akashindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Lakini ilikuwa heri kwa Hamza Abdurazaki kwa sababu akapata chance, akadeliver, kocha akamwamini na akawa regular starter. Na haikuishia hapo, ilimpandisha status na ngazi yake, hadhi, akaingia kwenye kikosi cha taifa moja kwa moja. Kulikuwa na hii chemistry hapa ya urafiki, nilikuwa naitafuta hii picha. Huwe no
Razak Hamza.
Hamza na Nangu. Hamza na Nangu. They are already friends. Cause tayari pengine ruma walikuwa washaipata. Na si vibaya. Kwa nini nasema si vibaya? Kwangu mimi, tukipata wachezaji wa Kitanzania wanaopata platform kwenye hizi klabu kubwa ambazo zinacheza michuano ya kimataifa, Simba ni namba 4 kwa ubora barani Afrika kwenye rank. Kuwepo tu pale Nangu inasafisha CV. Kuwepo pale Abdurazak Hamza, alitoka Afrika Kusini, yes, itakuwa ni international club, kuna ngazi yake, lakini Simba ni kubwa kuliko ile klabu aliyokuwepo Hamza. Kwenye rank za CAF zinatuambia hivyo. Inawezekana uchumi wa kule mzuri, lakini Simba inafanya vizuri Afrika kuliko ile klabu aliyokuwepo nani? Hamza. Tuko sahihi hapa?
Kwa kwangu ni faraja. Mtanzania mwingine ameingia kwenye klabu ambayo ina ngazi za Afrika. Mchezaji wa aina gani? Nangu ashakuwa mpaka man of the match, sio mechi moja hapa Tanzania. Ngumu sana kwa mabeki wa kati kuwapata hizo sifa, si ndio? Amekuwa ni mchezaji ambaye ana muendelezo mzuri, ana sifa nzuri, amekuwa anazuia klabu kubwa, amekuwa ana perform kwenye michezo mikubwa. Big match player, yes. Ameenda kwenye klabu kubwa, ndio. Ana ushindani wa uchezaji, nimekuelewa, lakini tunakumbushana na tusisahau. Nyota ambaye wa Simba ambaye yuko pale Simba wa kimataifa ambaye ni beki wa kati ambaye anaonekana ni moja kati ya challenge kwake. Beki huyu amekuwa na in and out kule alipotokea kwa maana Afrika Kusini. Hakuwa ni regular starter. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeongeleka kwamba alikuwa ni changamoto ni kuwa na majeraha ya kumrejea mara kwa mara. Namba hiyo unayo, si ndio? Ukipata mtu ambaye anakuhakikishia kucheza, ana rekodi nzuri kwenye ligi yetu ya Tanzania, amekuwa kwenye klabu ambayo sio ya juu, ni average kwa maana JKT Tanzania, lakini amekuja Simba, amekuwa na perform kwenye ligi hii na anaongeleka week in week out. Hii kwake ni nafasi kubwa na anaweza akatushangaza
Anaweza akashangaza.
kabisa. Kwangu clean kama Hamza aliingia. Kwa hiyo nani umemtaja? Charabu sijui na alivyorejea Sheikh Malone bado Hamza aliendelea kucheza. Umenielewa? Kwako inakupa nini? Inakupa alamu kwamba tuna uwezo wa kuwa na wachezaji ambao wakakompiti namba na wachezaji wa kimataifa, na si wao tu. Kagoma ametuonyesha hilo kwa former MVP wa ligi ya Nigeria Okejepha, ametuonyesha hivyo week in week out. Huu mwaka unaenda wa 7 kama si wa 8. Ametuonyesha hivyo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, wamekuja kina Sante Kwasi, amekuja Nouma, lakini wameshindwa kumnyang'anya namba. Kapombe amefanya hivyo, Dickson Job amefanya hivyo, Faisal Salum alikuwa anamweka nje Aziz Ki Yanga, Mudathiri Haya Abbas kashaweka watu wengi tu nje Yanga, hata kule Azam alikuwa anafanya hivyo. So kwangu mimi kama okay, dogo yule ambaye Pascal Msindo Azam alikuwa anamweka Sidibe. Sidibe ni one of the best full backs wa kushoto ambao tulikuwa nao kwenye ligi. Mimi nimewahi kumzungumzia positive wakati anatua tu nchini kabla hajacheza Azam. Nimefuatilia profile yake, niliona ngazi aliyokuwa nayo. Lakini Pascal aliweza kuchukua ile namba. So vipi kuhusiana na kabla hajapata majeraha Bitegeko? Namba 6 ile Azam, watu wangapi pale walikuwa kimataifa? Sio kama unanielewa. So kwangu mimi ni nafasi kwake yeye kuprove kwamba tunao watu wa ngazi hizo za Afrika B plus, A, anaweza asiwe A plus ambayo ni potential anayo, watu wanafika. Ukicheza unafika hizo ngazi, lakini lazima utoke huku kwenye B, B plus ndio unasogea A, A, A plus. Umeelewa eh? So kwangu mimi ni anaenda kwenye kupata nini wanasema challenge, yes. Klabu kubwa sana. Yeye mkubwa, potential anayo ya kuwa mkubwa. Week in week out atatuonesha hilo na uhakika, na anamuombea heri Nangu aoneshe kile ambacho alichonacho, sanaa aliyopewa, mentality ya kiushindani. Mtoto wa Kichaga, alafu picha hapo una
Mapambano yanaendelea.
Christopher Edward amepita Simba akiwa na Pawasa 2003, hiyo Simba ya moto imemtoa Zamalek. Mtoto wa Kichaga pia, kwa hiyo rekodi itamlinda, atatuonesha na Mwenyezi Mungu atamwekea wepesi inshallah, atakuwa na performance nzuri pale Simba. Sitaona ajabu akimnyang'anya yule mfu Afrika Kusini namba.
Shen.
It's okay to me. Yeye na Hamza si faida hiyo. Huku unabaka na Dickson, kule una yeye na Hamza. Uone tuna pacha mbili safi kabisa, uhakika national team.
Mhukumu South Africa ni tunasema majeraha au daraja. Madaraja wanaweza wakawa wako the same.
Kwenye madaraja hapana, lakini uzoefu wa kuicheza ligi yetu tayari Nangu kashatuambia na nini kwenye ligi yetu. Big match player kwenye ligi yetu. Kwenye ligi yetu match fitness anayo. Kacheza ligi hii mechi nyingi akiwa na JKT. Mnoko kweli kweli. Mabeki wakati lazima uwe mnoko. Mnoko huyo dogo Mama mama mnoko, na namuombea heri, narudia tena na namuombea na atafanya vyema. Yes.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.